Hapa ni ofisini kuonyesha ofisi yetu. Hapa ndipo ninapokaa mimi, meza yetu na Mama Samia wetu yule pale, na mwalimu mkuu anapokaa, yani ndo.
Na Mama Samia wenu.
Na huyu ni Mr. Omar, mhasibu wetu.
Oh, mashallah.
Ndio nakaa hapa watu watatu. It's an open office, ingia ingia tukae. We are free for everyone to come in.
Yeah.
Hii ndo library yetu.
Oh, assalamu alaikum. Vipi hali zenu? Asante, asante sana.
Hii ndo library yetu, mnaona vitabu vyetu bado sio vingi, eh? Na smart board ni hii moja shule yote, ambayo ni TV, ndo kila kitu.
Mashallah.
Hapa ndipo watoto wanapokuja wa darasa zingine zote kuja kutumia.
Inshallah.
Yes, even the textbooks lakini ziko outdated kwa sababu sasa tuna CBC kama vile Kenya CBC mpya sasa na imeshaanza 2023.
Oh.
So hizi books most of them ni outdated.
Oh, okay, inshallah.
Yeah, whoever atatamani kutusaidia it will be good.
Inshallah. Inshallah.
Hii zamani ilikuwa ni orphanage, eh? Wakikaa mayatima, lakini baadaye tukawacha. This was nini, sasa sana sana wanakaa walimu wawili watatu, ndo tumeanza mwezi huu kuweka na walimu, lakini there is a room where wako bado mayatima wetu ambao hawajamaliza, wako form 4, wanaishi na sisi bado.
Oh. Oh. Oh.
Kina Rashid. Jiko letu hapa ndo dining room. Twatandikia naitwaje, mikeka, wanakaa chini wanakula, wanakaa hapa kwenye kuwapakulia, wanakaa hapa wanawekea vyakula vyao, wanakuja wanachukua chakula chao.
Mikeka.
Kuna mfadhili alitufadhili hili jiko, japo tunahitaji lingine kubwa zaidi na dogo zaidi la gas, kwa sababu serikali inatulazimisha tuwe tunaweka gas, sio tena kutumia kuni, hairuhusiwi. Na hapa
Alafu nitakukatiliza chakula chao ni sima, pilau, biriani ama
chakula chao asubuhi ni uji. Huu hapa uji, unaona, asubuhi ni uji.
oh.
Sasa umeshamaliza kupikwa au nini, sasa tunapika sima, lakini tunapika sima nyingine, tunapika wali.
Oh.
Ijumaa tunajaribu kupika wali na ama pilau ya
Na tukiwapikia sima labda sima kavu ama na
na sima na marage, sima na mboga. Ni hali vile, ingekuwa tuna uwezo zaidi zamani, alhamdulillah, neema zilikuwa nyingi sana, tukipika wali, nyama, michuzi, mboga, vitu vingi.
Oh.
Lakini sasa hivi hali na ufadhili umeshuka, basi sana sana sisi ni sima.
Oh. Oh.
Si sima, maharage, sima, mboga. Hata leo ni sima.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kile tunachofaa kula mimi na wewe ndicho wanachofaa kula mayatima.
Haya, huku chooni vyetu, upande wa wanawake huu tuna blocks mpya kule za wavulana, upande wa wavulana tumegawanya upande wa wanawake kando, upande wa wanaume kando. Kawaida siku ya shule utakuta mtu kakaa hapa, tumemwandika ili watoto wadogo waende wakasimamiwe, pia watoto wasifanye mchezo chooni nini, kuna kwa mtu amekaa hapa anaangalia watoto.
Oh. Okay.
Sasa leo ni holiday, hatuna watoto wengi, eh? Lakini class 7 ambayo ndo wanaomaliza mtihani leo wamekuja for wanasoma discussion.
Oh. Assalamu alaikum. Kaifa halukum? Wa ana alhamdulillah. Ijlisu.
Nauliza, tuko shule au tuko madrasa?
Hapa tuko shule, isipokuwa shule yetu kama sasa hii you are, nini, what are you learning?
Alhamdulillah.
English. Yeah, Mr. Didu is our English teacher. They are learning English right now, but they are also learning Arabic.
Oh.
Yeah, in a Tanzanian system, you have to do one foreign language. It's a must. So our foreign language is Arabic.
Oh. Oh, mashallah.
Yes, and also our school, tukimaliza by saa 8 they do madrasa.
Basi tutafurahi.
So hii ni kusoma kawaida na madrasa.
Oh. Basi tutafurahi na shule nyingine tukiona mifumo kama hii. Tukiingia shule tuone kwa wanafunzi pia hawajasahuzishwa masala ya kidini, mavazi mashallah, hijab, lugha ya Kiarabu
Mavazi yetu ndo hayo boys, ya jalbab mpaka chini na suruali ndani wana skafu.
mashallah. Alafu tumeona pia separation ya wavulana kando, wanaume kando.
Yeah, yes, definitely kando.
Hakuna tatizo wasichana na wavulana kusomeshwa pamoja. Hata sisi watu wazima kwenye holi, mfano kuna muhadhara wa pamoja na kina mama, hakuna tatizo. Almuhimu usiwe na mchanganyikano, al-ikhtilat. Kuna alijtimaa wal-ikhtilat. Alijtimaa haina wasiwasi, wanawake na wanaume wako hapo, ndo alijtimaa. Lakini kusipatikane al-ikhtilat. Ikhtilat ni ile tutu kwa ufu, mke mume, mke mume. Wengine wakwambia kwa mtoto wa kiume au mtoto wa kike hawezi kuchangamka, yani kushika vizuri mpaka ati akae pamoja.
Achanganya. Watoto wetu alhamdulillah.
Kwa hivyo ni mfano mzuri huu tumekuja kuukuta, na hapa wanafunzi wao wako salama kuliko kuchanganyishwa.
Hii ni class 3. Leo ni holiday na repeat. So hakuna mtu, but you can check.
Naona ubaoni lugha ya Kiarabu bado iko.
Yes.
Hadha au hadhihi, hadha au hadhihi, waambiwa weka hadha au hadhihi. Hapa tutaweka nini ndugu zangu watazamaji wapendwa? Hapa tutaweka hadha, hadha samakun. Hapa tutaweka hadhihi mirsamatun, tutakumbuka na sisi hapa tutaweka hadhihi, hadhihi mistaratun kwa sababu ni muannath. Hapa tutaweka hadha babun. Na imani kwa wale ambao walikuwa madrasa zamani, nimewakumbusha mbali.
Na hii ni class 3. Na hii ni class 3.
Ni class 3.
Class 3. Kwa hiyo class 3 wanasoma hivi.
Okay, inshallah. Na hapa ni somo la
Kiswahili hiyo.
Kiswahili. Okay, inshallah.
Tunasaidia wafanyakazi hata ukija na mwanayo. Tuwasaidia hiyo, it's like community even kwa wengine unaambiwa usije na mtoto kazini.
Oh.
They come.
Oh.
Waja wakacheza na watoto wao wafanya kazi, wakaangalia riski yao. Hawa kisha wakikua wanaingia KG1.
KG1. Okay.
Tunawachukua watoto wa wafanyakazi wetu.
Okay, mashallah.
Hii ni class 1, lakini nataka uone kama hatuna meza, hatuna viti. Tunaona viti zetu hivi. Mwanzo ukiona hii class 1 kuna wafaa kuwa vyote vidogo, lakini vina mchanganyiko, maanake kwamba hatuna viti vya kutosha na meza.
Kubwa na kubwa. Okay, inshallah. Na imani wenye kupenda mambo ya kheri watatuitikia inshallah.
Inshallah. Jamani, huyu mtoto atauma.
Tunajua ndio asili ya mwanadamu, mtoto ukimwacha yenda kwenye mchanga, lakini sasa muda mrefu.
Atauma sasa mchanga na matope. Sasa tuna sheria zetu hapa, ni tunaita waiting area.
Oh.
Watoto wote wakishatolewa break, wakishatolewa lunch ama time ya kwenda nyumbani, wakae pale. Hakuna kukaa darasani, hakuna. Yani we are trying to make it nini Islamic.
Oh.
Ya, kwamba mtu akiachwa darasani pale wawili watatu mtihani. Kwa hiyo pale kila mtu anaona. Walimu pia kama unaona meza zao ziko nje, kwamba that is private tuitioning, eh? But it should be done outside everybody. Kutafuta ile tu njia, inshallah hakuna kukaa pamoja.
Ngoja kidogo, naona dua hii hapa.
Yes.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Assalamu alaikum. Vipi hali zenu?
Huyu mwalimu wetu wa hesabu Mr.
Hamujambo?
Daniel.
Oh, mashallah, vipi hali?
Salama salama.
Inshallah khair. Adua imekuja kwa njia ya mashairi.
Na imeandikwa ni kama shiar, ni mfano mzuri sana, kwa sababu sisi mara nyingi maustadhi tuna wasiwasi sana tukisikia shule ni kama wamekuja kuwapokonya watoto elimu ya dini, lakini sasa ikiwa ndani ya shule kutakuwa na mambo namna hii, furahi sana.
Hawa wamepata. Alafu elimu ya dini ya Kiislamu ni subject katika shule yetu.
Oh.
Unaona, kwa hiyo kuanzia KG1 watoto wanafundishwa elimu ya dini ya Kiislamu mpaka wanafanya mtihani wa NECTA wakifika darasa la 7 ya elimu ya dini ya Kiislamu ya Arabic, na kama nilivyokuambia madrasa saa 8.
Okay. Oh.
Kwa hiyo hapa ni kila kitu comprehensive learning.
Okay, inshallah. Nafikiri kule hatujaenda.
Twende kule sasa.
Kwa nini?
Abdalla mwambie mamake huyu mtoto ataumwa, kisha msumbue babake. Hii ilikuwa fish pond, lakini ilikuwa twafuga samaki hapa.
Ndio nini? Oh, mashallah.
Lakini kidogo ikawa ina hitilafu hitilafu, tukaiwacha. Maji yetu haya watoto wana ninio. Tuna kisima chetu hapa, ni ofisini, tukuonyesha ofisi yetu. Ofisini kwetu.
Oh.
Hapa ndipo ninapokaa mimi, meza yetu na mama wa Samia wetu yule pale, na mwalimu mkuu anapokaa, yani ndo.
Na Mama Samia wenu.
Na huyu ni Mr. Omar mhasibu wetu.
Oh.
Ndio nakaa hapa watu watatu.
Mashallah.
It's an open office, ingia ingia tukae. We are free for everyone to come in.
Okay. Alhamdulillah. Basi ndugu zangu watazamaji, naona haya ni machache katika mengi ambayo kwamba yapatikana katika shule hii ya Muzdalifa Mwakidila. Kwa hivyo kwa wale ambao labda watafika katika eneo hili la Tanga, msikose kuja kutembelea, mtaona mengi zaidi. Leo nimekuja ni siku za holiday, siku za nyuma nilikuja wakati wa masomo, nilifurahi zaidi, niliona mambo mengi zaidi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran.
Haya, sasa mtanipa ruhusa jamani.
Wallahi shukran sana. Wajua umefanya vizuri kuja kukamilisha kama tuliomba na tumefanya, alhamdulillah, that is very good.
Afwan. Alhamdulillah. Sasa wakiona sasa ndio watazidi kuingia na imani. Sasa Sheikh Abdallah, mtaniruhusu manake saa 8 nitaka kuondoka.
Ngoja. Inshallah sawa. Fika salama.
Nitaka kuondoka. Ndio nitaka malize, kuna issue moja malize saa 8 niondoke.
Kwako hataki kuja.
Ustaz.
No?
Ngoja tanga kwangu kutaka kuja kula lunch.
Siku nyingine inshallah.
Tampikia leo buru mwambie.
Siku nyingine inshallah, siku nyingine inshallah. Siku nyingine.
Sijakaona huku vyakula vyao, tapika pa kwetu.
Pia pangia ustaz.
Inshallah.
Kupata vizuri.
Inshallah.
Nashukuru alhamdulillah.
Afwan. Haya jamaa, tutaonana. Naam.
Story. Kwenye WhatsApp yangu mimi ni Ustaz Abu Shuraim.
No.
Lakini je, Ustaz Muhammad Mandhry.
Mimi ndo nilivyomsave mimi.
Jamaa huwa sasa mimi kama unajua mnatia message.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.